Celebrate Jesus. Hallelujah. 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 Sing the last time. Hallelujah. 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 Father, we thank you. Thank you for your blessing tonight. We are grateful to be in your presence. In Jesus' mighty name we pray. And the church said, Amen.
Amen.
Amen. Celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. Amen. Amen. Let's be seated. Let's be seated in the next few minutes. Amen. God bless you. Praise the name of the Lord. So allow me tonight to speak to us. I want to speak on maintaining the grace. Maintaining the grace. And when we are talking about the grace, I want you to listen. We are ending by 2, so I have very few minutes. When we talk about the grace, we are talking about the anointing. How you can maintain grace. I'm going to give us or teach us tonight on several things, on several principles, on several ways on how you can maintain the anointing. Number one, 1 Thessalonians You'll help me, Emmanuel, you help me read the scriptures. 1 Thessalonians 5:17. Chukua microphone. 1 Thessalonians 5:17. One of the way that you maintain or sustain the anointing is through prayers. Prayer. Maombi. Kila mwito, every calling is fed from prayer. Kila mwito wowote, either great, it doesn't mean how great you are, that calling is sustained by prayer. Maombi ina sustain mwito. Prayers or prayer sustains the grace. Have you seen a minister of worship, a minister in the Word of God, a minister, an evangelist, an apostle, or even people in other different fields in the marketplace? Kuna kitu unaona ya kwamba hiki ni cha Mungu, but let me tell you something, it is sustained by prayer. Can you read for us 1 Thessalonians 5:17?
Nasema ya kwamba ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Pray without ceasing. Prayer. Psalm 65 of Psalm verse 2. Psalm 65 verse 2. Psalm 65 verse 2, are you there? 65 mstari wa pili.
Yes.
Soma.
Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia.
Amen. You who answer prayer, to you all people will come. Now prayer, we go to God through prayer, according to the scriptures. We go to God through prayer. So when we pray, we approach God. When we pray, we get to align ourselves to God. Tuko pamoja? Tuko pamoja wapendwa? Tuna align kwa wili ya Mungu. We align. So one way of telling you that you will be a product or a powerful person full of grace is through prayer. Ambia jirani yako maombi. Ambia jirani yako maombi. Let me ask you something. If your life is 20 kgs, your life is 20 kgs, and what is sustaining you is 2 kgs. Did you get what I said? Unaona kama hii 2 kgs itakusustain? Kuna ile simple balancing ambayo inajengwa kwa shule, watoto wanakalia pande hii wanashindana nguvu na wengine. Have you seen that thing? So the more the weight, it means they will lift the lighter load. So if you are 20 kgs and then your prayer is 2 kgs, how is that life? It is an imbalanced life. Because what should sustain you is the grace. But then that grace, you must do what? Maintain it. And you maintain it through prayer.
Somebody say amen. Tuendelee, sifundishi kuhusu maombi leo. Number 2, how to maintain the grace. How do you maintain grace? Through consistency. Consistency. Being consistent. Kuwa mtu wa kufuatilisha ama kufuatilia. Yani haukomi. You don't give up. You keep the track. Consistency. Being consistent. Where we just read in 1 Thessalonians 5:17, the Bible says, pray without ceasing. So pray consistently, persistently, persist in prayer. So grace is maintained, grace is sustained when we do what? We become consistent. Allow me to bring an issue here, the issue of principles. Let me give me an example of a woman who is married. Married, doing what she should do in her marriage to get a child, but still she doesn't have a child. Sawa sawa. Na mwingine tuseme two couples. Huyu ameoa the same day na huyu. Na wote wameenda waka have sex na their spouses, but one did not conceive. And even after probably 5 years, she has not conceived. Are you listening? Kwa nini mnainama? Hiyo mambo naongea ni aibu. Mama hajashika mimba baada ya miaka 5 na ameoleka. Si watu wataanza kuona kuna shida? Si ni kweli? Watu wataanza kusema sasa miaka 5, mnaweza sema pengine walikuwa wanajipanga miaka 5. Ifike ingine 5, wafikishe 10 years without a child. Then there must be a problem somewhere. Si ndio? Si ni ukweli? But you'll find the same woman conceiving maybe at 15 years or even after that long. But what happened during that season, there could be some issues, maybe in the to do with her womb, issues to do with her conceiving or such things. But does it mean because she did not conceive at a very early stage, does it mean that marriage doesn't work? It doesn't mean like that. Another example, there are people who have prayed and fasted for 3 7 days. And they have had testimonies that when you pray, God will answer. But you pray for 3 7 days and you don't get an answer that you expected. Does it mean prayer and fasting doesn't work? Are you learning something? So this is what I'm saying. There are times principles you apply might not give results that time. Hiyo mitaratara unatumia inaweza kukunyima majibu wakati ule, lakini si kusema ya kwamba those principles don't work. So those principles Not that they don't work. You should ask yourself, why is it not that is not working? Something called consistency. You are not consistent. Hallelujah. Ni kama mtu anaenda kwa gym, unaenda the first week, the second week, the first month. Alafu unataka ujenge nini? Muscles. Does it go like that? No. It's a consistent thing. It is a persistent thing. You must persist. Amen. Si ni kweli? I think I was seeing the strongest man can lift how many kgs? Ule niliona ule strongest jamaa mwenye ni strongest kabisa ulimwengu anainua how many kgs? 334 kgs. Imagine mtu anainua 334. 334 anainua hivi. Sio ni mtu heavyweight. But does it mean he began that way? No. He has built over time. Kusema 324 ni kusema ainue, wacha niwape average ya 60 kgs. Watu wangapi? 1, 2, 3, 4 5 5. Awainue, imagine anainua watu watano, wanawainua hivi comfortably. But he has built the muscles over time. So how to sustain that, he must be persistent, consistent in practicing, in exercising, so that he keeps fit and he builds muscles. Amen. Amen. Sijui hapa kama kuna mtu alikimbia hapa, anakimbianga to keep fit. Do you have anyone? You run. Who? Simon. Oh, you have another Simon now here. You have Simon. So you run to keep fit. How many kilometers per day? Eh? 315 kilometers. Wacha 15 meters or kilometers? Wacha. Unajua 315 kutoka hapa mpaka Kakamega. You have said 15 or 315 or 15 kilometers. Oh, no. So you walk or you run. Eh? You run every day. Once per week. Thrice. But are you consistent? No. So consistency is what you are doing. Maybe you are doing it today, tomorrow, hivyo. That's what we are calling consistency. Na mtu mwenye hajazoea, for example, ukijifundisha kukimbia ama ukianza zoezi, wewe unapata nini? Muscle huku. Unasikia uchungu. Si ndio? Kwa nini umesikia uchungu? Si kwa sababu wewe ni mgonjwa, kwa sababu umefanyisha your muscles kitu haijazoea, it's fresh. Amen. But when you practice over time, you find that that thing, your body inazoea ile kitu. Si ni kweli? So what sustains the grace is consistency. Tell your friend consistency. Ongea na mtu mwambie consistency. Si unafanya biashara leo, kesho unafunga. Lakini kama hii ingekuwa duka ningekuwa nimefunga hii. Hii nayo kama ingekuwa duka hii ningekuwa nimefunga. Na nikauza vitu. Sikia komanda akisema, Sunday msikuja muhame hii kanisa niuze viti. If it was a business, this one, you close down.
But because it is the work of God and he likes it that way, there must be consistency. Do you want to keep the grace? Be consistent. Nasema be consistent. One time you will be giving a testimony. You will be saying how you went for a kesha. It was very cold. It was rainy. Lakini ulienda kesha. Baadaye Biblia inasema ya kwamba tuombe sana Mungu asirudi wakati wa mvua. Mshasoma hiyo maandiko? Do you have a Bible? Uko na Biblia? Ushasoma mahali kama pale? Mungu asirudi wakati wa mvua? Basi atarudi kwa sababu ya ujinga. Imagine Biblia inasema hivi. Be consistent. When you become consistent, write this: consistency. Consistency breaks resistance. When you are consistent, you break resistance. Resistance inavunjwa. Inavunjika. Praise the name of the Lord. Kuna vitu tu zinahitaji zione seriousness yako. Just seriousness. You see, wacha niwaambie, mimi nimeona vituko. Especially kwa wokovu. Si watu wa dunia. The born agains. Unaona mtu anasema mimi nimeokoka na nampenda Mungu na nitamtumikia kwa maisha yangu yote. Unatumikia Mungu 1 month, unaanza kurudi nyuma. Unaona mtu anatembea kanisa anasema nitakuwa nashiriki na nyinyi, mnafurahia. Alafu anasema nimesikia mkiimba nikafanya nini? So msipoimba ataenda. Are you getting something? Na huyo mtu anasema kwa sababu ya hivyo nimeamua nitakuwa mshirika. But they don't adhere to what they say. Immaculate. Bwana asifiwe. So consistency. Number 3, how to maintain grace is through having number one, and you can tutasema kadhaa. Number one, having a spiritual authority. Spiritual authority. Na kwa spiritual authority tutaongea number one kuhusu mtu anaitwa a father. A father. I'm not getting into details, but I am just trying to give you the points and explain a bit. Father means source. You can write that. Father means source. Father means source. Father means sustainer. Father means preserver. Say again, Father means source, sustainer, preserver. And that is the word Abba, Abba, Abba. Abba, A-B-B-A. Abba. Meaning sustainer, preserver, and the source. Another definition is that father means able to give, able to give. One who is able to give. That's a father. Now, the reason why you need a father, it is to sustain you, to be a preserver. What does that mean? Fathers, most cases, Kuna mambo wazazi wamepitia wana wasipitie. Are we together? Are we together? Fathers give covering. Fathers give protection. Huh? Wakati uko na mzazi baba, ni kumaanisha ya kwamba kuna attacks, kuna mishale haiwezi kukupata, because they are arrested by him. But they wacha niwaambie ukweli, hii nayo si mchezo. Kama hauna spiritual father, there are ranks you'll never get. Jackie, Bwana asifiwe. Kuna viwango hautaipata Kevu, Saimo, Ima, kuna viwango hautawahi fika. And let me tell you something. Mimi nitakusaidia kutafuta baba. If you know I'm not the right father, please go as early as now, because kuna vitu hautawahi pata kwangu. But if you are ready to become a son, because sonship is something made over time. Kama unajua mimi si baba yako, tafadhali kimbia kitambo utafute baba yako ya kiroho. That's the right way to help you. There are people who spend years. You can spend 10 years, you waste them, na kuna baraka tu. Let me show you something. Hebu tusomee 1 Corinthians 4:15. Wakorintho wa kwanza 4:15. There are people you can waste being under them and they are not helping you. By the way, I'm not called for every flock. I'm not called for every soul. You are not also called for every man of God. There is that particular and a specific man of God that you're called to. Hebu tusome 1 Corinthians 4:15.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Niliwazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Kama unataka kuzaliwa kuwa mwana ni possible. Unaketi chini ya mafundisho ya mtu wa Mungu, unazaliwa kwa hiyo spirit yake. Tuko pamoja? Na kuna viwango hutafika bila a spiritual father, without an authority. Amesema hata kama mko na walimu 10,000, 10,000 of preachers. These are preachers, these are teachers, they are evangelists, they are prophets. But if you do not have a father, and the Bible says ni wachache, kumaanisha hata wana ni wachache. Let's see something here. But then it's a serious thing. Hebu niwaulize, Idahosa ni kijana wangu. Ni yeye anafaa kuintroduce mimi ama ni mimi nafaa kumuintroduce? Nani anafaa kutanguliza mwingine? Asante. Wewe. Nani anafaa kutanguliza mwingine? Baba. Baba ndiye anasema huyu ni mtoto wangu. Si ndio? Hata Mungu si alisema this is my son in whom I'm pleased. Si ndio alisema? Si ndio? Si ndio? So the child does not introduce the father. It is the father who introduces the son. Paulo anasema mimi nimewazaa kupitia Injili. Si washirika wanasema tumezaliwa.
Baba ndiye anasema nimewazaa kupitia Injili. Niwaambie kitu. Shall I tell you something? Talk to me. If you want to go far, make sure you have a father. But then acha nikwambie, sisi pastors wenye ni serious na ni watu wa Mungu, tunajuanga wale watu wamezaliwa kwa roho yetu na wale wanapokea roho zetu, our spirit. And we also know those that receive the God. Hata nikihubiri najuanga huyu anapokea, huyu anapokea, huyu anapokea. I know. I know. Why? Mtu anaitwa Gehazi Saimo. Gehazi aliambiwa na mtu anaitwa nani? Elijah ama Elisha? Wasomi wa Biblia. Aliambiwa na nani? Eh? Na Sha ama Ja? Sha ama Ja? Eh? Wajani nani? Umeanguka. Sha. Gehazi was a servant to who? Gehazi alikuwa mtumishi wa nani? So Elisha anamuuliza Gehazi, kuna mahali umetoka? Kamwambia sijaenda mahali. Unakumbuka wakati Naaman alienda kuoshwa ukoma? Si umekumbuka? Si mumekumbuka? Kuna kitu, hebu tutafutie hiyo scripture Simon. Kuna mahali alimwambia moyo wangu si ulienda na wewe? My heart went with you. So any genuine son, anyone who is connected to the man of God, the heart is united. The heart of the man of God goes with that person. That is why you can lie to a man of God. Najua tu umemdanganya. Na asikuue na asikulaani. Umeipata? Iko First Kings ama Second Kings chapter Second Kings 5 verse, tunataka hiyo alimwambia my heart went with you. Verse 6. Soma mstari wa 6 Emmanuel. 26. Sawa. Wafalme wa pili 5:26. Tusomee Emmanuel. Moyo wangu. Awezi. Sisome. Hiyo mstari wa 26.
Akamwambia,
Weka microphone karibu na nini.
Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe?
Hebu sikia, akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe? Endelea.
Hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki. Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha
Huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi
na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe
na mashamba ya mazeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe
na watumwa na wajakazi.
na watumwa wajakazi. Asante. Imagine Gehazi amefuata Naaman. Kuna mahali hebu tafuta mahali alisema as the Lord liveth, sitaacha Naaman. Hivyo ndivyo alisema. Hiyo ni kusema kwa lugha ya mtaa walai. Hivyo ndivyo alisema, sitamuacha Naaman. Aliapa. Akasema haki ya Mungu, sitamuacha Naaman. Nitamfuata mpaka nipokee kipawa. Kwa sababu na mtumishi wa Mungu alikataa kupokea. Si ni kweli? Umeipata verse? Verse 8 20. Hebu soma verse 20. Soma mstari wa 20.
Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyu na huyo na Naamani Mshami Asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta, kama Bwana aishivyo, mimi namtafuta na mimi namfuata mbio nipokee kitu kwake.
Lakini Kama Mungu aishivyo. Atinafuata aje? Mbio.
Namfuata mbio ya.
Imagine such a person, such a man, Gehazi. Nataka uone, Gehazi was a son, but then there was an issue. Kwa sababu moyo wa Elisha ulitembea na yeye. Moyo wa Elisha ulitembea na Gehazi. Let me ask you something, people of God. Did Elisha get something from Elijah? What did he get? What did he get? Ukipata unaketi? Good, keti. Alipokea double portion ya upako wa Elijah. Akapokea double portion. The double portion. Now, listen. Did Gehazi receive something from Elisha? Eh? Simama, enda pale. Sasa unapata alafu simama. Did he get something from Elisha? Did he get something? Alipokea kitu. Alipokea kitu Jackie? No, kasimama hapo. Alipokea kitu. Alipokea kitu. Si alipokea ukoma? Alipokea ukoma kutoka kwa nani? Kwa Elisha. Baada ya kupokea nini? Upako. Na wasomi wa Biblia watajua, hebu tafuta mahali wakati Elisha alikufa kukawa na vita mahali fulani, certain country, na majamaa wakia kuzika huyo ambaye aliuliwa, akazikwa kwa kaburi la Elisha. What happened? Maiti iliguza mifupa ya Elisha, maiti ikainuka. It is in your Bible. Have you found it? Iko kwa Biblia. Kwa sababu ule upako aliobeba, it was so much and it was not transferred to Gehazi. Punguza tu hii master yake kidogo. It was too much. Master ya hii tu. Hallelujah. Umeipata? Sorry? 2 Kings 13. Which verse exactly? Hiyo ya mifupa iliguzwa Elisha. 1 Kings 13. First or second? 2 Kings 13. Wafalme wa pili 13 mstari wa 20. Soma. So Immaculate alipokea kitu? Gehazi alipokea kitu kutoka kwa Elisha? Sasa ukae, nataka ukae umefurahi sasa, kaa hivyo. Si uketi chini, ukae umefurahi. Bas 21, soma 21.
21. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha.
Kaburini mwa Elisha, ehe.
Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha
Aliguza nini? Mifupa ya Elisha, ehe.
alifufuka, akasimama kwa miguu.
Alifufuka. Ehe.
Israeli wateka miji ya Aramu.
Fikisha hapo, hatutaki wateke saa hii. Sasa hatutaki wateke miji saa hii. Kila tunaongea kuhusu it is the anointing. Ila imagine mtu amekufa, wamechimbua kaburi. Kama vile unapatanga kaburi hizi za kuuza.
Watu wazikwe pale. Baada ya muda fulani wanaendanga wanachimbua, wanazika wengine pale. Now at this time, Elisha, the only thing that is remaining are the bones, the skeleton. Na wamechimbua, wameweka mtu pale. Aliguzwa tu na mifupa akainuka. Kumaanisha Elisha na upako wake alienda kaburini pamoja na upako. Tell your neighbor you carry anointing. Ambie jirani yako unabeba upako. And what happened to Gehazi and his generation? All of them, they became a leprous generation. Wakakuwa kizazi cha ukoma. Imagine a silly mistake ya tamaa, ya fedha, ya mashamba, tamaa ya nguo ikamfanya akuwe nini? Akuwe mtu mwenye ukoma. Let me tell you something. If this man had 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 his father or was given to listening to the father, then angeepuka yale mambo. Have you gotten something so far? So we have said, how do you sustain the grace? Number one, prayers. Number two, what? Consistency. Consistency in applying the principles. You should add that. Consistency in applying the principles. The principles. Principle of giving, principle of prayer, principle of tithing, principle of other things. When you apply them consistently, they bear fruits. Number three, we have talked about having a spiritual authority. Na tumeongea mambo ya kuwa na spiritual father. Ni muhimu sana. Ambie jirani yako usikuwe single mother. Mwambie usikuwe single father. Mwambie usikuwe single mother wa kiroho na usikuwe single father wa kiroho. Tell them it is very true. Mwambie usikuwe chokora wa kiroho. Ongeni, ongeni. Let me ask you something. Hebu niwaulize. Nani ameona watoto chokora? Nani ameona watoto chokora? Do they grow? Do they grow? Do chokoras grow? I'm talking to you. They grow. Correct. Mpigie makofi. Lakini wako na mzazi? No. No one is caring about them, but they grow. So you find there are people in church, they grow, but they don't have spiritual mentorship. Ya kiroho. Hawana mentorship. All right. Number next. What next? Number what? Number 4. How to maintain grace. You need to have a mentor. Mentor. Andika mentor. Umeongea mambo ya spiritual authority. You now need a mentor. A mentor. Who is a mentor? All right. Kwa sababu ya wakati, wacha nikimbie kidogo. Maybe when you are in school, you are in school primary, secondary, and high school. Si ndio? Primary school you had a teacher. High school you had a teacher. Secondary and college you had a lecturer. Si ndio? Si ndio? Hiyo iko sawa. From preschool to university, you are lucky you got a parent to pay maybe your fees. Si ni kweli? But then after the college or university, You need somebody we call a mentor or a coach. Are we together? A mentor or a coach. When you were in college downwards, somebody was taking care of your bills. But now, hapa sasa ukiingia kwa mambo ya umetoka university, sasa umeanza ku work, umeanza kufanya mambo yako, now you become an independent, not candidate, an independent candidate. You become an independent. You become an independent what? Eh? Yes. Person. Let's celebrate her. Hebu tumpigie makofi. Si umeshindwa? An independent person, not candidate. Na watu wanasomea kwa dirisha. Now, huyu independent person anahitaji sasa yeye atafute life coach ama mentor na amlipe. You appreciate having a life coach and a mentor. You pay them. By the way, if you have a mentor, you should make sure anytime they speak to you, you pay. Who goes to a hotel and after being served by a waitress or a waiter, they leave and wanaambia the waitress, thank you, wanaenda. Do you say thank you? Of course, yes. And then you do what? You pay for the services. So, a mentor will help you. A mentor has gone ahead of you. A mentor knows where you are to go because they have been there. That's a mentor. So there are graces you need to embrace, and you embrace them through mentors. Hallelujah. Ask your neighbor, do you have a mentor? Ask them, do you have a mentor? Yani, wacha nikuelezee. Kuna mtu anakuongelesha, anakuongeleshanga. Jamani, wewe usiniongeleshe. Kuna jamaa anakuongeleshanga. Ama sikia majenzi wanasema wewe usiniongeleshe, yani usinipigie kelele. Do you have somebody that speaks to you? Do you have somebody that can warn you? Do you have somebody that can rebuke you in your career and tell you the way you're going is the wrong way? Uko na mtu kama ama watu wote ni wa kukupigia makofi. Kama siku moja mosquito katoto kalitoa kakwao, kakaacha mama yake kakaenda. Sasa anawaambia siku moja mosquito katoto kalitoa hebu sikiza. Aka katoto kakaenda kakatembea kwa nyumba fulani usiku. Kakarudi kakaambia mama yake, nimeingia kwa hiyo nyumba nilikuwa napigiwa makofi kila mahali. Mosquito. Amake akakamwambia, wewe sasa wewe hawa watu ni kukumizwa, walikuwa wanakumizwa, walikuwa wanakupiga makofi wakuue. There are people who think that people around them celebrating them, they are being celebrated. Well, they are in a position to kill the greatness in you. Don't be happy when everyone celebrates you. Ya mwisho, namba 5. Sema hivi, 5. 5, you need to have discipline. Discipline. Discipline ni kwa Kiswahili? Nidhamu, si adabu. Umesema gani? Sema hata sisi tujue umesema.
Tabia. Si upate moja hata. Ni nidhamu. Nidhamu, discipline. Leo acha nikuulize. Nitaongeza ya mwisho after this, eh? After hiyo. Why do you seek God? Simon. Wewe. Why do you seek God? Yes. Kwa nini? The Bible says, seek you will. Why do you seek God? To carry me. To guide you. All right, that's good. Why do you seek God? Jackie. Kwa sababu? Asante. All those are true answers. Lakini wacha nikuulize. Ile siku utafika mahali ushawahi tamani kufika, do you still seek God anymore? Will you seek God anymore? Tuongee wapendwa. When? And that's the trap. Kwa sababu ya kukosa nidhamu ya kuishi katika utele. Most of the people, when blessings come, they leave. Wakati baraka zinaingia, hiyo wakati ndio watu wanamwacha Mungu. Ulize jirani yako, uko juu ya kusota. Hebu muulize hivyo. Hebu ulize jirani yako. Kwa hapa juu umesota ama? Unajua, by the way, ulize jirani yako, uko hapa kwa sababu ya kusota. Muulize tu. Unajua kuna mtu amesema wacha pengine niende Mungu anisikie anifungulie milango. That's why you came. But I'm sorry. Leo hakuna breakthrough. Leo ni maneno ya kujenga discipline, nidhamu za kiroho. Yaani unapata dada na ndugu ni mzuri, dada ni mzuri, ndugu ni mzuri, ni mtu wa kwenda kanisani, lakini wakati ka breakthrough katafunguka hivi ka pesa, unashindwa, is this the same lady? Is this the same brother? Hey. Ambia jirani yako nipeleke pole pole. Huh? When you are not renting a house, that time when you don't have pressure, hauna pressure ya kulipa rent, uko kwako, gate ni yako, umeweka ofisa soja pale. Eh? Uko na shamba boy hapo, umemwajiri kazi ya kuangalia mifugo, uko pale na tenants. That time, do you think you will come for kesha? Let's be realistic. Eh? Sema tu ni rahisi. Do you think that thing is easy? Wakati uko na gari kama tano hapo nje, you choose the one you want to use on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, weekends. Ni nyinyi nawauliza. Unatafuta Mungu kwa sababu ya kusota ama uko na nidhamu ya kutafuta Mungu? Nasikia ndugu na ameokoka na dada wameokoka na ni wa hapa.
Na ni wewe naongelesha. Sikia mtu anasema, hiyo kifua vile nasikia, ile kifua vile nasikia. Hiyo haitaki kupigishwa baridi usiku. Kifua unakuja kupigisha kifua usiku baridi, ama umekuja kutafuta Mungu? Ama umekuja kuomba? Are you getting what we are saying? Let me tell you something. If you don't take care, if you don't have discipline, the blessings will shift you. Kuna kakitu kanawekangwa kwa kuna utu tumemes ati unaona jamaa ameandika confirmed you have received 1000. Jamaa anashindwa kuongea lugha ya kwao, anaanza kuongea Kizungu. Na ni confirmed 1000 shillings only. So if you want to maintain the grace, discipline. Such that unaweza tumia pastor 100,000 ya tithe na usimuulize imefika. Kwani wewe hukuona imefika? Si ulituma ukaona iko confirmed imeenda? Lazima umuulize imefika. Why? Because kuna level unasikia you want to be celebrated. You want to be appreciated. You want your gift. Yani unataka, what am I saying? Yani unataka upokezwe baraka zako ama zawadi yako na watu, si Mungu. Wewe ukituma na umeona imeenda, wacha iende. Si imeenda? Si umeona imeenda? Wacha iende. Am I speaking to somebody? Na waongelesha. Hebu niwaambie wapendwa. Na hii kitu nitakukumbusha, Jackie. Imagine nitakukumbusha. Kevo nitakukumbusha, Simon nitakukumbusha. Na wengine nitawakumbusha. Maana nitawakumbusha siku moja niwaambie. Uliza kwa nini haukuji kesha? Najua vile utaniambia narauka kazi asubuhi siku hizi. Kwani siku zingine huendi kazi? Or the other days you are idle. By the way, why do people when we get the so-called satisfaction, kutosheka, hiyo wakati ndio tunaanza kutubukia, tunaanza kumwacha Mungu. Na nimeona hata watu vile mtu anapata tu pesa anaanza kukunywa pombe. Hata hapa naona mtu ameanza kukunywa pombe hapa. Sio ni ngoma ngeni. Yaani mapepo mgeni. Yaani unaona mtu vile unaendelea, badala ya uzidi kumpenda Bwana unazidi kurudi nyuma. You need discipline. The last thing. Acha tuangalie the last thing is obedience. Andika obedience. Hiyo ni ya sita. Ni ya ngapi hiyo? Obedience. Kutii. Obedience. Let me tell you something. A simple instruction from God. Mungu anaweza kukwambia omba saa 9. Omba saa ngapi? Saa 9. Pray at 3 a.m. in the morning. Just a simple instructions. Ikuondolee vita, ikuondolee mambo mingi na ikusustain kwa sababu umeobey. Kuliko kufika mahali ya kutoa dhabihu. Unaona hawa watoto wenye wako kanisani saa hii, si uliona nikitembea na wao huku? Eliza, chana na wao, chana na wao, wako sawa. Si uliona nikitembea na wao huku? Si uliona nikitembea na watoto huku? Do you think I was just Move. I was praying for them, prophesying to them. Wewe. Prophecy si kusema mpite hapa mbele. Nilikuwa nasema hawa watoto hawatapata magonjwa, hawatakosa provision zao. Why? Listen. They're in the right place of making. They're in the presence of God. I wish somebody is getting what I'm saying. Ongeza volume kidogo Kevo. When you obey God, skiza. Skiza. Kuna mapepo zitakemewa kwa watoto wako. Umeshika kile nimesema? Unaona huyo mtoto unaita kama mama, kababa, ka nyumbani kama mama, katakuuma masikio. Siku moja katakuwekelea ngumi na kofi. Ushindwe yako ni kama mama ama ni kababa. Kama kijana ingine ya huyu. Unaona hiyo imeruka mpaka juu ya keyboard. Unashindwa huyo mtoto analelewa namna gani? Very jovial. Lakini anafaa awekwe discipline. Hata hawa wanafaa discipline. You discipline them. Hallelujah. Jana tulikuwa tunaongea na Asha akaniambia, wewe si baba yangu, nitakuwa nakuita Idahosa. Nikamuuliza naye Idahosa unamuita nani? Na Idahosa nitakuwa namuita baba. Nikamwambia sawa. Naye mama Idahosa akaambiwa, na wewe si baba yangu, mama yangu ni Mama Joy. Nikamwambia sawa, ama uende kwake saa hii. Hapana, nani atakuwa ananipeleka shule? Let me tell you something. Unaona, hebu niwaambie. But that's true. Hapo ni Asha tu anasema hivyo. And that's how we behave most times. Tunaona kwa Mungu ni kama kuna kitu hakuna, tunatamani the other side. Nimeongea mambo sita ya ku maintain the grace or the anointing. Na ya mwisho sita ndio nasema obedience. Now sikiza, nikumalize, tunamaliza. When you obey, then what happens? Mahali ungetoa dhabihu hautoi dhabihu kwa sababu ya kutii. Because you have obeyed. Praise the name of the Lord. Nataka tuwe na wakati wa dakika 2. Wewe ujiombee dakika 2. Nataka ujiombee dakika 2. Uambie Bwana, nimesikiza neno lako, nataka unisaidie. Hayo mambo nimeyasikia, nisaidie. In the mighty name of Jesus. Somebody pray. Raise the keyboard. In the name of Jesus.